Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wanamizani, mahali popote ulipo. Leo siku ya Ijumaa Februari 21, 2025. Taarifa tuliyokusanya ni pamoja na hatima ya ajabu ya maiti aliyechoma Qur'ani huko Sweden, ambapo baada ya kuuliwa maiti yake ilisusiwa kupokelewa na jamaa zake na hatimaye kuchomwa moto na bila kujulikana jivu lake limepelekwa wapi. Taarifa ya pili ni ile ya makabidhiano ya mateka na wafungwa wanaozuiliwa katika magereza ya Israel, ambapo Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa serikali ya Kizayuni ya Israel, amedai kuwa mabaki ya mwili yaliyorejeshwa si ya Shir Bibas, na Hamasi imetoa majibu kuhusu swala hilo dhidi ya Netanyahu. Kadhalika, hilo tukio limetokea wakati Hamasi kwa mara ya kwanza imekabidhi miili ya mateka wanne ambao ni maiti waliokufa katika mapigano huko Gaza na waliuliwa na majeshi ya Israeli wakati alipokuwa yakifanya mashambulizi holela dhidi ya Falastini katika ile azma ya kutaka kuangamiza Falastini na watu wote wa Gaza ilibakia ni sehemu iliyotupu na waweze kuiyahudisha. Karibuni katika taarifa hizo. Baadhi ya vyombo vya habari viliripoti kuwa mwili wa Salwan Momika aliyechoma moto nakala kadhaa za kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu Qur'an tukufu ulichomwa baada ya ndugu zake kukataa kupokea mwili wake. Maafisa wa serikali ya Sweden walitangaza kwamba wamechoma moto maiti ya Salwan Momika aliyevunjia heshima Qur'ani tukufu nchini humo baada ya kukosekana mtu yeyote wa kujitokeza kuipokea maiti hiyo miongoni mwa familia. Kwa mujibu wa chapisho la Current Report, viongozi wa Sweden waliwasiliana na jamaa zake mara kadhaa lakini hawakupata jibu. Momika ambaye aliarifiwa kuwa mwanaharakati wa kupinga Uislamu alipigwa risasi na kuuawa Januari 29 alipokuwa akitoa ujumbe wa moja kwa moja kupitia TikTok katika eneo la Hovjo nchini Sweden. Maafisa wa Sweden hawakutoa maelezo kuhusu majivu ya maiti yake yalipotumwa au hatua zozote za kisheria zinazohusiana na kesi hiyo. Momika ambaye alipata umaarufu duniani kwa vitendo vyake vya kuchoma moto nakala za Qur'ani tukufu mbele ya balozi za nchi kadhaa za Kiislamu, hivi karibuni alikimbilia Norway baada ya kutimuliwa nchini Sweden. Mnamo Juni 2023, Salwan Momika alikanyaga Qur'ani kabla ya kuteketeza kwa moto kurasa zake mbele ya msikiti mkubwa zaidi wa Stockholm nchini Sweden. Kufuatia tukio hilo, mamilioni ya Waislamu katika nchi mbalimbali walijitokeza mabarabarani kulaani uchomaji moto wa matukufu ya Kiislamu nchini Uswidi. Ni vyema kukumbusha hapa kuwa Julai mwaka jana, Wizara ya Intelijensia ya Iran ilifichua mfungamano uliokuwepo baina ya Salwan Momika aliyechoma moto nakala za Qur'an tukufu mjini Stockholm na shirika la ujasusi la Israel Mossad. Wizara ya Intelijensia ya Iran ilisema utawala wa Kizayuni wa Israel ulihakikisha Momika anapata hifadhi nchini Sweden kama zawadi ya kulisaliti taifa la Iraq na umma wa Kiislamu kwa kuwa jasusi wake aliyepewa hifadhi na kuhakikishiwa maslahi yake na utawala wa Kizayuni. Wakati huo huo, mnamo tarehe 20 Februari, siku ya Alhamisi, kundi la Hamas limekabidhi majeneza ambayo linasema yana miili ya mateka wanne wa Israeli wakiwemo wa familia ya Bibas ambaye aligeuka kuwa nembo ya utekaji nyara uliogubika Israel tangu kuanza kwa vita vya Gaza mnamo mwaka 2023. Picha unayoitazama ni wana ukombozi wa taifa tukufu la Palestina Hamas walipokuwa wakikabidhi maiti nne za mateka wa Israel walioangamia huko Gaza kwa shirika la Msalaba Mwekundu duniani. Makabidhiano ya maiti ni tukio la kwanza kuwahi kufanywa na Hamas tangu shambulio la Oktoba 7, 2023 dhidi ya Israel ilipochochea vita vya Gaza, na unafanyika chini ya mpango wa usitishaji mapigano ambao unashuhudia mabadilishano ya mateka na Wafalestina wanaoshikiliwa katika magereza mbalimbali ya Israel. Hafla ya kukabidhi miili ya Shir Bibas, watoto wake wadogo wawili Kfir na Ariel, na mateka wanne Eden Lifshitz aliyekuwa na umri wa miaka 83 wakati wa kutekwa kwake, Imetokea katika eneo la zamani la makaburi katika mji wa Khan Yunis, kusini mwa ukanda wa Gaza. Wakati hayo yakijiri, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Nduli Benjamin Netanyahu amedai mabaki ya mwili yaliyorejeshwa na kupokelewa si ya Shiri Bibas na kwamba maiti waliopokea ni ya mtu mwingine. Tamka hilo la Netanyahu limetolewa hii leo siku ya Ijumaa Februari 21, ambapo Hamasi inadaiwa imekiuka masharti ya makubaliano ya kubadilishana mateka kwa sababu imekabidhi mwili wa mwanamke asiyejulikana kutoka Gaza badala ya ule wa mateka wa Kizayuni Shiri Bibas. Katika taarifa iliyotolewa leo Ijumaa Februari 21, Nduli Netanyahu ameapa kwamba Hamas italipa kwa gharama kubwa kwa kile alichokiita ukiukaji mkubwa wa makubaliano ya kubadilishana mateka. Katika kuli hali, Nduli Benjamin Netanyahu amekuwa akitafuta kila njia na kila sababu ili aweze kuendeleza tena mauaji hayo, na hii ni mojawapo ya njia anayojaribu kupitia ili kuona kama inaweza kuhalalisha kuanzisha tena mashambulizi dhidi ya wanamukawama wa Falastini na wananchi wa Falastini. Mapema leo siku ya Ijumaa Februari 21, jeshi la utawala wa Kizayuni lilidai maiti iliyopokewa kutoka kwa Hamasi siku ya Alhamisi Februari 20 haikuwa ya Bibas, mateka Mwisraeli na ambaye alikuwa akishikiliwa na mukawama wa Falestina katika ukanda wa Gaza. Hamas ilitangaza kuwa imekabidhi miili ya Bibas na watoto wake wawili Ariel na Kfir pamoja na Oded Lifshitz siku ya Alhamisi Februari 20 chini ya makubaliano ya kusitisha mapigano ya Gaza na kubadilishana mateka wa Kizayuni na Wafalestina wanaoshikiliwa kwenye magereza ya utawala ghasibu wa Israel. Kufuatia madai yaliyotolewa na Wanduli Netanyahu, harakati ya Hamas imesema inaonekana kuwa mwili wa mateka huyo Mwisraeli utakuwa umechanganywa na mabaki ya watu wengine kutoka kwenye kifusi baada ya shambulio la anga la jeshi la utawala katili wa Israel kupiga mahali alipokuwa ameshikiliwa. Mwili huo utakuwa umeshindwa kueleweka vema kutokana na mashambulizi holela ya mabomu ambayo yalitekelezwa kwa amri ya Netanyahu akiwa na nia ya kuangamiza Wafalestina hata kama kwa kufanya hivyo kutawadhuru watu wao wenyewe. Katika taarifa yake, harakati hiyo ya mukawama ya Kiislamu ya Falastini Hamas imeeleza kwamba mateka hao wa Israeli waliuawa katika mashambulizi ya kiholela ya anga yaliyofanywa na jeshi la Kizayuni wakati wa vita vya mauaji ya kimbari vya miezi 15 dhidi ya eneo hilo la Gaza lililowekewa mzingiro kwa ajili ya maangamizi. Wakati huo huo, kabla ya hapo Februari 18, ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ilithibitisha kwamba makubaliano yamefikiwa na kundi la Hamasi mjini Cairo siku ya Jumanne Februari 18 na kuachilia huru mateka wengine wa Israel mwishoni mwa wiki hii. Katika taarifa, ofisi hiyo ya Netanyahu imesema kundi hilo la Hamas litawachia huru mateka sita waliosalia badala ya watatu waliokuwa wamepangiwa. Israel pia tayari imekabidhi miili ya mateka wanne siku ya Alhamisi Februari 20 kufuatia na mingine minne wiki ijayo. Wakati huo huo, katika taarifa aliyotoa kupitia televisheni, kiongozi wa kundi la Hamasi huko Gaza Khalil Al-Hayya amethibitisha uamuzi huo wa kuachia huru mateka hao pamoja na kutoa miili hiyo siku ya Alhamisi, ikiwa ni pamoja na ile ya Hashim Al-Sayyid na Avera Mengistu waliokuwa wakishikiliwa Gaza kabla ya kuanza kwa vita katika eneo hilo. Waziri wa mambo ya kigeni wa Israel Gideon Saar ametaja kuanza kwa mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja na Hamas katika awamu ya pili ya mazungumzo ya amani kwa Gaza wiki hii. Akizungumza na waandishi habari mjini Jerusalem, Saar amesema wataanza mazungumzo juu ya awamu ya pili ya kuachiwa kwa mateka na kwamba Israeli imedhamiria kutimiza lengo la kuachiliwa huru kwa mateka wote. Waziri wa mambo ya kigeni wa Israel Gideon Saar alihudhuria kikao cha baraza la mawaziri la shirika la usalama la ushirikiano barani Ulaya OSCE huko Ta' Qali, Malta, Disemba 5, 2024. Saar ameishutumu Iran kwa kufanya juhudi za kudumisha uwepo wa kundi la Hizbullah nchini Lebanon na akaongeza kuwa Uturuki inashirikiana na Iran katika suala hilo. Wizara ya mambo ya kigeni ya Misri imesema kuwa mkutano huo wa kilele uliojadili mpango uliopendekezwa na Rais Donald Trump wa kuhamisha wakazi wa Gaza utafanyika mjini Cairo Machi 4 ili kuwezesha maandalizi zaidi ya mipango iliyothabiti.
Taarifa hiyo imeongeza kuwa tarehe hiyo mpya ya mkutano ilikubaliwa na wanachama wa Jumuiya ya Kiarabu ndani ya mfumo wa kukamilisha maandalizi hayo. Awali mkutano huo ulikuwa umepangiwa kufanyika Februari 27 mjini Riyadh. Wakati huo huo, uongozi wa Lebanon umeendelea kusisitiza kuhusu wito wake wa kujiondoa kabisa kwa majeshi ya Israeli kutoka Lebanon baada ya Israeli kukataa kuondoka katika baadhi ya maeneo ya mpakani licha ya kukamilika mnamo Februari 18 kwa muda wa mwisho wa kuondoa majeshi ya Wazayuni katika ardhi ya Lebanon. Wakati mabishano baina ya Netanyahu na Hamasi juu ya mateka waliokabidhiwa yakijiri, wakati huo huo yametokeza taarifa kuwa mateka wa Kizayuni waliokuwa wakishikiliwa kwa muda wote na brigedi za Al-Qassam na kusifu namna na wema waliotendewa wakati walipokuwa wakishikiliwa kama mateka katika ukanda wa Gaza. Taarifa iliyotolewa na kuripotiwa leo siku ya Ijumaa Februari 21 na gazeti moja la Kizayuni limemnukuu mateka mmoja Mwisraeli akisema kuwa wanamukawama wa brigedi za Al-Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, wamesema wanamukawama hao waliamiliana kwa wema na mateka hao wa Kizayuni kwa muda wote walipokuwa wakishikiliwa huko katika ukanda wa Gaza. Gazeti la Yedioth Ahronoth limemnukuu Agam Berger, mwanajeshi wa kike wa utawala wa Kizayuni wa Israel ambaye alikuwa akishikiliwa mateka huko Gaza na akaachiwa huru hivi karibuni kupitia mchakato wa makubaliano ya kubadilishana mateka, akizungumza jinsi wana mapambano wa brigedi za Al-Qassam walivyowatendea mateka hao wa Israel. Berger amesema kwa muda wote waliposhikiliwa mateka, wanamukawama wa Al-Qassam Brigade walikuwa wakiwapelekea mateka hao wa Israel vitabu vya kidini vya Kiyahudi ambavyo viliwawezesha kutekeleza ibada za dini yao ya Uyahudi. Mateka huyo wa Kizayuni aliyeachiliwa ameashiria jinsi mateka wengine wa Kizayuni walivyostaajabishwa na hatua hiyo, na akasema, hatujui vipi hiyo ilitokea, lakini walituletea baadhi ya vitu ikiwa ni pamoja na kitabu cha maombi, na hili halikujiri kwa sadfa, bali lilitokea wakati tulipokuwa tukivihitaji vitu hivyo. Mateka huyo Mwisraeli ameongeza kwa kusema, mimi mwenyewe na wenzangu tulikuwa pamoja, tulikuwa tukifuatilia tarehe kupitia redio na televisheni ambayo ilitusaidia kutambua siku za sikukuu za Kiyahudi wakati tulipokuwa tukishikiliwa mateka. Berger alikamatwa mateka na vikosi vya mkawama katika operesheni ya Oktoba 7, 2023 akiwa kwenye kambi ya kijeshi ya kitongoji cha Nahal Oz na akaachiliwa Januari 30 katika zoezi la kubadilishana mateka wa Kizayuni na Wafalestina wanaoshikiliwa kwenye magereza ya utawala haramu wa Israeli. Hali hiyo ni tofauti kabisa na namna ambavyo Wayahudi au Mazayuni wanavyowatendea Wafalestini wanaowashikilia katika magereza yao, ikiwa ni pamoja na kuwatesa, kuwadhalilisha kingono, kuwanyima chakula na kuwafanyia kila aina ya madhila na masimango. Haya ndiyo yaliyopatikana katika muda wa siku ya tarehe 18 hadi 21 hii leo, ambapo mtu aliyehusika katika kuidhalilisha Qur'an, kuichoma moto hadharani katika kupinga Uislamu, Salwan Momika aliuliwa na baadaye mwili wake kuchomwa na kubaki jivu, jivu ambalo halieleweki limepelekwa wapi au limetupwa wapi. Mtu huyu amekuwa akifanya hivyo huku akiungwa mkono na serikali ya Uswisi, na alikuwa akifanya uhalifu huo mbele ya msikiti kule Sweden na akiungwa mkono kwa kupewa ulinzi kamili wa polisi ili kutekeleza suala hilo. Lakini baadaye serikali ya Sweden ilimfukuza mtu huyo, lakini mtu huyo alikuwa akifanya mambo hayo huku akifanyiwa uwezeshaji kutoka kwa serikali ya Israel kwa nia ya kutaka kuwaudhi Waislamu. Na tukio la pili ni hili la kukabidhiwa miili ya mateka wa Israel ambao waliuawa na Israeli yenyewe wakati ilipokuwa ikishambulia holela ndani ya Gaza, na katika mashambulizi hayo kulenga shabaha katika nyumba ambayo mateka hao walikuwa wamezuiliwa na hivyo kuuliwa kwao. Na baada ya kupokelewa maiti hayo, serikali kwa maana ya Benjamin Netanyahu kama waziri mkuu, lakini vile vile wanajeshi wa Israeli wanasema mtu huyo sio yule ambaye wao wanamtambua, lakini huenda kama inavyosema Hamas, mtu huyo atakuwa aliharibika kutokana na kipigo alichopigwa na kumpata kwake ililazimika kumtoa ndani ya kifusi baada ya kuwa ameangukiwa na kifusi mbalimbali na mwili wake kuwa na mabadiliko ambayo yamekuwa pengine wakati mwingine ni vigumu kuweza kumtambua ilivyo. Hayo yanaendelea kufanyika Baada ya mpango wa Israel na Marekani kushindwa kutoa amri ya kuwatoa Wafalestini wote katika Gaza ili eneo hilo lichukuliwe na Marekani. Baada ya kushindwa kufanya hivyo na amri ya Marekani ya kutaka vita viendelezwe na mkataba usitishwe wa kubadilishana, inaonekana kuwa Hamas waliupinga, lakini pia na Israeli nayo vile vile imejieleza kuwa ina nia ya kuendelea kutekeleza mkataba huo, jambo ambalo linaonyesha kufeli kwa njama za kihabithi zinazotaka kufanywa na rais mpya wa sasa wa Marekani. Kama tunavyosema wakati wote kwamba mambo hayo hayatawezekana na wala Trump hatoweza kufaulu kuwaondoa watu wa Gaza katika nchi yao, na yeye Trump inshallah biidhnillah ataondoka katika nafasi ya uongozi na atawaacha watu wa Gaza katika nchi yao. Kubwa zaidi kuliko yote ni kuwaomba Waislamu wote wale ambao wamo katika somo katika mwezi huu wa Shaaban, ambapo mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifanya ibada nyingi zaidi. Alikuwa ni mwezi ambao aliofunga siku nyingi zaidi kuliko mwezi yoyote ule, ukiachilia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi ni wakati wa kusoma Qur'ani sana, ni wakati wa kufanya mema mengi sana, kusameheana wale waliokoseana, waliotiliana pazia, wale ambao walikuwa hawatembeleani watembeleane, wale ambao wanafunga wakati wa futuru waombe dua, wale ambao wanasali qiyamu lail, wanaosali tahajjud, wote wanaosoma Qur'ani na swala tano. Katika kila mwisho wa ibada tunyanyue mikono kwa Mwenyezi Mungu kuomba salama, kuomba amani na kuomba washindwe hawa ambao wanaotaka kuliangamiza taifa la Palestine na wale wote ambao wanapeleka mauaji katika maeneo ambayo watu wasiohusika ndio wanaoathirika zaidi. Kongo, Sudan, Ukraine na Rusia na huko Gaza na maeneo mengine duniani ambako watu wanauliwa, tuombe kwa Mwenyezi Mungu ipatikane salama na ili dunia iwe ni mahali salama kwa maisha ya binadamu wote. Tusisahau kusoma Suratul Fil na tusisahau pia kusoma Suratul Lahab, yani Tabat Yada, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake yeye mwenyewe alete majeshi yake ya kupambana na hawa ambao ni majabari ambao sisi hatuwawezi kutokana na uwezo walionao, ili kuzivunja nguvu zao waweze kushindwa katika ufisadi na ubaradhuli ambao wanataka kuwafanyia watu wengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.